Hujambo na karibu mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2025. Kama kawaida, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya watakatifu, na leo kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Walfrido Abate. Walfrido alizaliwa Pisa, Italia. Alioa mwanamke ambaye alimpenda sana, wakazaa watoto wa kiume watano na wa kike mmoja. Baadaye Walfrido na mkewe Tesia walisikia moyoni kuwa Mungu anawaita waingie utawani. Walikuwa na marafiki wawili wenye ndoa ambao walikuwa na tamaa hiyo hiyo. Walikutana wakajadiliana juu ya maisha yao ya baadaye. Walichagua mlima mmoja, wakajenga juu yake nyumba ya watawa wanaume. Kutoka hapo kwenda mwendo wa saa 5 kwa miguu, wakajenga konveti kwa ajili ya wanawake. Konvetini humo wake zao na binti mmoja wa Walfrido wakavikwa shela ya utawa. Utawa huu mpya uliwavutia watu wengi waingie, na baada ya kupita miaka michache idadi ya wamonaki iliongezeka na kuwa 60. Kati yao akiwemo Gimfrido mtoto wa Walfrido. Gimfrido alifanywa kuwa padri, lakini alipata kishawishi kikubwa akatoroka utawani pamoja na watu wengine, akachukua pia farasi na hati zilizokuwa mali za jumuiya. Walfrido aliona uchungu sana, akasali akimwomba Mungu amrudishe mwanaye Gimfrido na kumpa alama itakayokuwa kumbukumbu yake maisha yake yote. Siku hiyo hiyo Gimfrido alikamatwa na kurudishwa utawani akiwa ametubu makosa yake, lakini kidole chake cha kati cha mkono wake wa kuume kilikuwa kimeharibika vibaya sana hata hakuweza kukitumia tena. Mtakatifu Walfrido alisimamia monasteri kwa hekima kwa miaka 10. Alipokwisha kufa, mwanaye Gimfrido alirithi wadhifa wake akawa padri mwema na mashuhuri. Mtakatifu Walfrido, utuombee. Tunapenda kutoa heri kwa wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo wao Mtakatifu Walfrido. Endelea kutufuatilia kupitia mtandao yetu ya kijamii YouTube pamoja na Instagram. Mimi ni Tadei Tesha.